Pesa zilizonunua pikipiki hizi ni pesa ya serikali inayotokana na walipa kodi wenyewe. Lakini ninachoweza kusisitiza ni kitu gani? Ukipata mtu ambaye hana nidhamu ya matumizi ya fedha, hata kama atakusanya fedha nyingi, kama hana nidhamu ya kuzipeleka fedha kwa watu waliokusudiwa, pesa haziwezi kufika kwa watu waliolengwa. Vijana hoye! Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefanya hii kuwa sheria kuhakikisha tunapeleka mikopo isiyo na riba kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Leo baada ya kuwa sheria, pesa zinakuja. Sasa hapa tuko kwenye robo ya kwanza ya mwaka, na ikiwezekana sasa hivi tunamalizia robo ya kwanza, tunaanza robo ya pili. Hii ni milioni 260 ambazo ukisema asilimia 10 ya milioni 260, maana yake unachukua milioni 260 mara 10 unapata bilioni 2 na milioni 600. Kwa hiyo ukikuta mahali amekusanya bilioni 2 na milioni 600, asilimia 10 yake ni milioni 260. Ukikuta amekusanya bilioni 10, asilimia 10 yake ni bilioni 1. Lakini vikundi vinavyoomba viko vingi sana kiasi kwamba pesa inakuwa ni chache kuliko vikundi vinavyoomba, kwa sababu mkopo hauna riba. Sasa kuna watu wataanza kuwadanganya huko kwamba hii mikopo ni ya uongo na mapikipiki haya mtanyang'anywa. Nimesikia mahali fulani watu waliotoa pikipiki kwamba pikipiki zimenyang'anywa, na wavizia hao wanaosema mdogo mdogo tutakuwa tunawajibishana kwamba kwa nini unaongea uongo. Ni makofi. Ndio, kwa sababu tunataka tujenge Mbeya yenye amani, sio kuwa na misukosuko. Kuna watu wanatembea hapa wanasema wao ndio wameleta barabara, wao ndio wameleta nini. Nataka niwaambie ukweli, Mbeya imechelewa sana katika maendeleo. Nawaambia ukweli, na aliyechelewesha Mbeya ni mabishano ya kisiasa ya kipumbavu. Mbeya hii haikupaswa kuwa hivi ilivyo leo. Tunakosa barabara 4 hapa. Hivi inawezekana? Jamani, inawezekana? Sasa wewe kama unatoka bungeni hutaki kuwa na nidhamu na watu wenye mamlaka, leo utapata wapi fedha kujengea barabara? Utapata wapi fedha kujengea hospitali? Utapata wapi fedha kupimia viwanja? Utapata wapi fedha kupeleka shule za msingi? Acheni kudanganyika na wapumbavu waliofeli duniani hapa. Maana yake ni kwamba vijana, acheni kutumika, fanyeni shughuli za kiuchumi kwa manufaa yako. Leo hii tunataka kuwa na matajiri wakubwa Mbeya hapa ambao ni wa hapa hapa Mbeya. Mtu anakuja kutoka polini huko, mnakuja kudanganyika hapa. Hakuna chama cha kisiasa kitakuletea fedha mfukoni. Chapa kazi, chapa kazi. Wewe unapolalamika kwamba hakuna fedha, wenzako wanajenga nyumba. Unapolalamika hakuna fedha, wenzako wanunua bodaboda. Unapolalamika hakuna fedha, watu wako sita pub wanapiga kinywaji pale. Uongo kweli? Wengine wanasema wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete walikuwa wana hela. Hebu sikilizeni, mtu akilalamika mwambie, hebu tueleze vizuri, kabla Rais Magufuli ulikuwa tajiri kwa kiasi gani, na baada ya Rais Magufuli umefilisika kwa kiasi gani? Utagundua ni maneno ya kipumbavu, na ukiamini kwamba kuna mtu anakuja kuwekea fedha mfukoni, umeliwa na utakufa kabla wakati. Yaani mimi hii Mbeya hii naitamani hii, tunataka ikimbie kwenye maendeleo. Tunataka watu wafanye biashara mpaka asubuhi. Tunataka amani iwe kubwa, sio uongo uongo. Na ndio maana katika kipindi nilicho hapa kwamba kwa wakati wa uchaguzi Mwenyezi Mungu wa mbinguni atusaidie mno. Sitajali mbunge, sitajali rais, sijui mgombea, sitajali nani, ni mitama kwa kwenda mbele. Katika kipindi nachomtamani mleta fujo ni sasa. Yaani mikono inaniwasha mno kwa ajili ya mfanya fujo. Na hii nawaambia ni ukweli, kama bomu huwa linapiga nyumba, lazima litaelekezwa kwa mfanya fujo. Na nimeshawaambia askari, wakati wa kulinda amani sitaki bunduki iwe na mabomu mabomu. Bunduki iwe na kifaa maalum cha kuhakikisha ukitandika umetandika kweli. Kwa sababu kwa nini waletee fujo watu wakati watu wanafanya kazi? Fanya kazi yako, taki fujo. Kama umetumwa kuleta fujo mwaka huu, nataka niwaambie ni kweli. Vile wao mnaniona mimi ni mfupi, mwaka huu naongezeka zaidi. Lakini ninachotaka kuwathibitishia, fanyeni siasa safi. Nendeni mkawasikiza wagombea wenu safi. Waongee hoja zao safi. Ondokeni kwa amani safi. Piga kura safi. Wala mimi sina matatizo. Wala sina matatizo. Sina mashaka hata moja. Ila mmoja akienda kuchukua jiwe, mara ameenda kurusha mahali, mwenzake amebandika picha, iwe ni ya Chadema, iwe ni ya Kafu, yeye anatoa, anafanya hivi, hapo hatutaelewana. Hapo hatutaelewana. Bajaji yako imekodiwa, wewe ukabebe majambazi. Pikipiki imekodiwa, ukabebe majambazi. I say, hapo hatutaelewana.